Dale Carnegie, mwandishi wa kitabu cha How to Win Friends and Influence People, anakuambia kwamba approach nzuri siku zote na watu ambao wanakuzunguka inaweza kukufanya utengeneze msingi mzuri au solid foundation ya wewe kuweza kuishi nao vizuri. Mimi ninaamini katika watu siku zote, na ndio maana sehemu nyingi lazima niongelee watu, maana mimi kwangu watu ni watu wa thamani sana, kwa sababu hao ndio wateja, hao ndio watu ambao watanisaidia nikipata shida, hao ndio watu ambao watanitangazia kitu ninachokifanya, huduma au bidhaa yangu. Ninaamini katika watu. So Dale Carnegie katika How to Win Friends and Influence People, kitabu chake hicho, anasema approach. Ni namna gani una approach mtu, ni namna gani unawasiliana na yule mtu ili kuwasilisha kitu au yeye kuwasilisha kwako kitu, unakipokea vipi? Kuna muda ambao unaweza ukawa unasema unataka kufanya kitu fulani, then unahitaji msaada kutoka kwa watu. Ukiendekeza huka na hisia katika kuwasilisha jambo hilo kwa watu, utaweza kujikuta una fail, kwa sababu hulka siku zote au hisia kwa mwanadamu huwa zinamuongoza kufanya jambo ambalo halitegemei. Kwa hiyo mwisho wa siku likamletea matokeo chanya, matokeo hasi. So ni machache sana ambapo binadamu anayafanya yanamletea matokeo chanya. Hivyo jifunze kuwa na approach nzuri kwa watu. Hilo ni jambo la msingi sana katika namna ya kuishi na watu vizuri. Have a good approach. Dale Carnegie, kitabu chake cha How to Influence Friends and Influential Persons, anakuambia uwe na approach nzuri. Narudia hivyo kwa sababu hiyo ni jambo la msingi litakalo kufanya uweze kuishi na watu vizuri na kutengeneza msingi imara wa wao kukusaidia au kukushika mkono pale utakapohitaji msaada wao. Yeah, shukrani sana. Cornelia Shipley katika kitabu chake cha How to Create a Meaningful Life, Advance Your Career and Live Your Dreams, anakuambia kwamba maisha siku zote ili uyafanye yawe na maana kwako na maana katika yale mazingira ambayo yanakuzunguka, ni lazima utengeneze solid foundation au msingi imara. Unapotengeneza msingi imara siku zote katika maisha yoyote yale, msingi wa hicho unachokifanya, kila kitu ambacho umewekeza, watu unaoishi nao, ukitengeneza msingi mzuri wa kuishi na watu vizuri, ndipo utagusa interest zao, utagusa commitments zao za wao kukuona ni mtu wa maana na kukusaidia kufanya maisha yako yaendelee kuwa ya maana zaidi. Kumbuka, maisha hayawezi kuwa ya maana kwa wewe juhudi zako mwenyewe za kusema kwamba nitaishi hivi, naishi vizuri, ndipo maisha yangu ya maana. Hapana, ishi na watu vizuri. Watu hao unaishi nao vizuri ndio baadaye watakuja kukutangaza wewe kwamba wewe ni mtu wa maana sana, na mwisho wa siku utafanya jamii iweze kukuona ni mtu wa maana, na mwisho wa siku kiujumla wake maisha yako yataonekana kuwa ya maana sana. Hivyo jifunze kuadvance kitu kama hicho ili uweze kupiga hatua kwa kutengeneza maisha yenye maana. Unajua gari limewekwa steering ndani yake, inakusaidia wewe kuweza kuliendesha gari lile likupeleke katika mwelekeo unaotaka wewe. Lakini pia gari lile kuwa na steering haliwezi likatembea bila kuwa na dereva. Hivyo maisha ni kutegemeana. Tunachokiamini sisi katika maisha siku zote ni kwamba hauwezi ukayafanya maisha yako yawe ya thamani, hauwezi Ukafanya maisha yako yawe na furaha peke yake kwa kuwa una pesa, lakini tunaamini ni namna gani ambavyo wewe utaweka juhudi za kusaka maarifa unayoyahitaji ili uweze kukusaidia kuitumia hiyo pesa hata hiyo uliokuwa nayo, ili kuja na namna nyingine ya kutumia pesa hizo na zikaleta matokeo chanya zaidi hata ya ambavyo ulivyo sasa. Kuna tofauti kubwa sana ya mtu mwenye pesa na mtu mwenye maarifa pamoja na pesa. Ndio maana watu wakubwa leo hii ambao wana pesa nyingi wana invest kwa watu, ni kwa sababu wale watu ambapo wanawekeza na kutengeneza foundations mbalimbali, associations za kusaidia watu, wanaamini watu wale ndio wateja. Mwisho wa siku wateja wale ndio watatangaza kwamba bidhaa ya mtu fulani ni bora. Sio tu kwamba ni bora, lakini pia umetengeneza mazingira mazuri. So pesa yako wekeza kwa watu. Unapowekeza kwa watu, wale watu watakuwa ni wateja wazuri kwako na kitu chako kitakuwa bora, kwa sababu wale watakusaidia kukutangazia kitu chako. Pesa peke yake haitoshi. Saka maarifa, wekeza pesa yako kwa watu. Yeah.